Kwa hiyo leo tutakuwa na somo. Somo. Hebu sema somo. Unisikilize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mtumainie Bwana. Namna ambavyo anatumaini. Lakini sio kila tumaini limetoka kwa Bwana. Na ndio maana nakwambia mtumainie Bwana. Wapo wengine wametumainia miungu ya dunia, wengine wametumainia mizimu, wengine wametumainia waganga wa kienyeji. Lakini mimi na wewe tumtumainie nani? Bwana. Sema amen. Zaburi ya 125 mstari wa kwanza. Ukishamtumainia Bwana nini kinatokea? Bwana Mungu amepaona somo. Zaburi ya 125 mstari wa kwanza.
Zaburi 125 mstari wa kwanza, Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele.
Amen. Soma mwingine. Soma unaofuata. Ongeza mstari.
Nafuata mstari wa pili, kama milima inavyozunguka Yerusalemu ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele.
Amen. Anataka afananishe mtu huyu anayemtumainia Bwana anakuwaje? Anamfananisha na mlima wa Sayuni ambao hautatikisika milele. Kwa tukimtumainia Bwana tumezingirwa. Akasema kama vile ambavyo unaona mlima, Mungu anapozunguka mlima, anazunguka mlima, akasema ndivyo atakavyowazunguka watu wake. Akina nani? Mimi na wewe. Tangu lini? Tangu leo, tangu sasa na hata milele yote. Kwa hiyo kumtumainia Bwana, tunataka tumpe Mungu, tumpe kibali cha kutuzingira pande zote, nyakati zote, maisha yote, milele yote, tangu sasa na hata milele. Tukishazingirwa na nguvu za Bwana, Biblia inatueleza kitu gani? Kwenye kitabu cha Rumi 8:31. Biblia inatuambia kitu gani? Baada ya kumtumainia Bwana, Biblia inatueleza kwamba tumezingirwa pande zote. Tumezingirwa kulia na kushoto, mbele na nyuma. Mungu wetu kila sehemu, kila mahali. Sasa hatuogopi kwa sababu tayari tuko ndani. Tumezingirwa pande zote. Bwana ametuzingira, kwa tuko katikati, tunalindwa. Warumi 8:31. Inasemaje?
Warumi sura ya 8 mstari wa 31, Biblia inasema basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukishazingirwa na nguvu za Bwana, tukishazingirwa kama mlima wa Sayuni, amesema hawatatikisika milele. Kwa hiyo hatutatikisika milele. Anaposema hamtatikisika, anataka kutuambia kwamba kumbe wakati mwingine mitikisiko inaweza ikaja na ikajaribu kukutingisha, lakini kwa sababu ndani mwako una tumaini la Bwana, wewe hautatikisika. Wacha wale watikisike, wacha jirani zako watikisike kama hana tumaini la Bwana, wacha ndugu zako wengine watikisike kama hana tumaini la Bwana. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa anatuambiaje sasa? Anatuambiaje? Warumi 8:31. Anatuambiaje? Na sijui kama tunaelewa. Biblia unayo, najua wewe unasoma. Najua unapaelewa. Lakini tunataka tusikie kitu gani? Kwani huyu mwandishi anataka kutuambia kitu gani? Kama tumemtumainia Bwana wote, je, tunatikisika ama hatutikisiki? Na kama tunatikisika, je, tumesahau neno au tumetoka nje ya tumaini la Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Nani anamtumainia Bwana sasa hivi? Sema amen. Sema amen. Haleluya. Tuseme nini basi? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Je, kama Yesu Kristo ni mwamba kwenye maisha yetu, ni mwamba, ni nani aliye juu yetu? Ni kitu gani kitakachotunasua kwenye uwepo huu? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Wakati nimeuliza kwamba ni wangapi wanaomtumainia Bwana, mmenyosha mkono wote. Bila shaka nyinyi nyote mmenyosha mkono, hamtikisi. Sema hatutikisi. Hatutikisi. Maana yake tuko ndani ya tumaini la Bwana. Kwenye Biblia, sijui labda Biblia kwa sababu imetoka Bagamoyo. Kwenye Biblia yenu kuna mahali pameandikwa kwamba mtakapomtumainia Bwana hamtakutana na vita. Kwenye Biblia yako imeandikwa hiyo? Imesema kwamba kwa sababu unamtumainia Bwana hautakutana na changamoto. Haleluya. Jamani, watu wamechoka. Jina la Bwana libarikiwe. Kama sio nayo ya Jumapili kama hizi kukaa hivi bila ku. Lakini Bwana ni mwaminifu. Feni imekuja kukupepea ili uchangamke. Viongozi wako vizuri, sema amen. Amen. Wameona watu mpepee ili hawatatoa sauti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaelewa Bwana hajawahi kugeuka. Neno la Bwana limetamkwa basi halina kigeugeu. Kama amesema nakulinda, anakulinda. Kati ya mbuzi na kondoo, unadhani fisi akija kwenye zizi katika mbuzi na kondoo, yupi anaweza kuwa kwanza kuliwa? Mnaosema mbuzi nyosha mkono. Mnaosema kondoo nyosha mkono. Kwa namna ambavyo tumezoea kutamka au kuitana, nyinyi kama washirika ni kondoo au ni mbuzi? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ndo unawindwa na fisi kumbe. Kumbe unawindwa na fisi. Alafu kumbe wewe ndo mrahisi rahisi kukamatwa na fisi. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kati ya mbuzi na kondoo ni yupi anaweza kuwa haraka haraka na ni rahisi kuliwa? Mkasema ni kondoo. Kwa nini mkasema ni kondoo? Hana fujo. Si ndio? Hana fujo. Hana mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna anayependa kufanya kazi ngumu isiyokuwa na matokeo. Ofisi akivamia kwenye zizi, anaona mbuzi wao unaanza kutafuta mazingira ya kukimbia, lakini akimtazama kondoo anaona ameinama namna hii. Hana muda wa kuanza kukimbiza kimbiza, anayekimbia sana huyu atafuatilia huyu mdogo mdogo huyu ambaye akimbii sana huyu. Sema amen. Sema amen. Punda na bata. Punda ana kawaida kuguna, bata ana kawaida kushangaa, kuku ana kawaida kulia. Sema amen. Hujawahi kuona kicheche kikatisha kwenye banda kuna mbuzi, kuna kuku na bata. Bata yanashangaa, kuku anapiga kelele. Kama ni swala kumsaidia, tungemsaidia nani huyu? Anayeshangaa au anapiga kelele? Tungemsaidia anayeshangaa au anapiga kelele? Wewe ukikutana na changamoto, wewe unashangaa au unapiga kelele? Haleluya. Ndani ya nyumba ya Bwana wapo wanaoshangaa na wapo wanaopiga kelele. Na Bwana anataka asemeje? Angalia, usikilize yule kipofu wa ajabu. Kipofu amekaa mahali fulani ametulia, ameona hapa sina cha kufanya, hapa ni kuomba tu hela. Hapa ni kuomba hela. Jamani, mjini hapa hamjaona hayo? Haleluya. Haleluya. Ni kamuda tu nafasi moja. Ngoja nikutii. Wakati mwingine unapenda kupita hapa. Sasa nikateleza, nikasema pepo. Wakati mwingine unapenda kupita kwa sababu unaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Yule kipofu ameshagundua nipate angalau ya kula. Unanielewa? Sema amen. Lakini wakati huo Yesu akakatisha kwenye hiyo mitaa. Alipokatisha kwenye mitaa, alishawahi kusikia kwamba huyu Yesu huyu ni wa ajabu. Anasikika taarifa zake kwamba unapokutana naye anakupa hitaji lako. Na mimi hitaji langu, pamoja na kwamba ninaomba hela, lakini kwa kweli hitaji langu kabisa kabisa hazikuwa hela. Laiti ningepata kuona, ningeenda kufanya kazi ya mikono yangu nipate hela za kwangu mwenyewe. Sema amen. Ndicho nilichomnukuu yule bwana. Na ndio maana unaona amekutana na Yesu na anajua kwamba ndani mwa Yesu kuna tumaini kamili. Amekutana na Yesu. Wakati anasikia tu kelele, akagundua kwamba huyu ni yule Yesu. Akapiga kelele, mwana wa Daudi ni rehemu. Mwana wa Daudi ni rehemu. Wale waliokuwa wamefuatana na Yesu hawakumuelewa yule bwana, wakaona ni mpiga kelele. Sema mpiga kelele. Wakamnyamazisha. Bwana sikiliza, unasumbua Bwana. Unajua ni msafara mkubwa. Unajua sasa ni msafara mkubwa. Unajua ni mwisho. Hahitaji makelele. Sasa wewe unampigia makelele. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Bwana nyamaza, usipige kelele. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Bwana huyu unajua huyu hahitaji mambo mengi. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wewe hupendi kelele. Inawezekana ndugu zako hawapendi kelele. Inawezekana kwa hali ya utulivu hupendi kelele. Lakini Mungu ni wa ajabu. Yeye ameruhusu kelele. Mpigie kelele. Anataka mpigie kelele. Kelele zinaweza kukusaidia. Jamani, haleluya. Au nyinyi hamjawahi kuibiwa? Vipi ukutana mwizi ndo anachomoka na vitu vyako? Utashangaa au utapiga kelele? Utashangaa utapiga kelele? Au utasema, oh, jamani mwizi amechukua TV yangu. Sema amen. Unasema mwizi, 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 jamani mwizi, jamani mwizi, jamani mwizi, jamani mwizi. Unajisemesha mwenyewe, mwizi, jamani mwizi, jamani mwizi. Atakupenda huyo mwizi, atakufagilia, atasema ni jamani kwa vizuri, ili jamaa safi. Na kama ni mama atatamani kukupa na zawadi na kitenge kwamba huyu safi sana, kumbe hataki nife, hataki ninyang'anywe TV yako. Haleluya, haleluya. Kelele ruksa, piga kelele upate msaada. Umebana, piga kelele. Umeonewa, piga kelele. Unateseka, piga kelele. Yuko Bwana anataka kelele, mtumainie Bwana akusaidie. Sema amen. Sema amen. Kipofu akaona hapa ni kupiga kelele. Bwana mnyamazisha, Bwana nyama, hapa ni kupiga kelele. Anajua siri ya kelele. Anajua ndani mwa kelele kuna jambo. Wanaomtumainia Bwana hawezi kunyamaza, wanapiga kelele ili Bwana aweze kusikiliza, ili Bwana aweze kuelewa kwamba haja ya mtu ni kitu gani. Wakati mwingine tunaomba, Baba, katika jina la Yesu, amen. Unajua ni imani tu, ukishakuwa na imani kwa kweli hamuna shida. Nasikia eti wapenda kanisa wanakuwa mpaka afunge we au sijui tatu kavu sijui nne kavu, yani Bwana we, ni imani yako tu. Ukishakuwa na imani yako tu hamuna shida. Ndio maana walio wengi akishaona kwamba maandalizi yote, kupika, kupakua, kula ubwabwa, kufanyaje, hawasikiagi mbu. Sema amen. Hawasikiagi nini? Mbu. Huwa asikia kinywaga mbu. Muda wa kula ubwabwa, kunywa soda, si nini nini, hawajawahi kusikia mbu. Na hata kama mbu akijipendekeza, ni wavumilivu, wanafukuza tu namna hii na mambo yanaisha. Lakini ikifika muda wa kumpigia Mungu kelele, wanakimbilia kwenye neti, anafunika na neti.
Anazama huko ndani na kitenzi cha roho na Biblia. Anazama huko ndani anatulia. Ndio anaanza maombi. Kwenye ubwabwa hakwenda kwenye neti. Kula ugali hakwenda kwenye neti. Sufuria hakulisufuria kwenye neti. Lakini maombi ameenda kwenye neti. Kwamba huyo mbwa anayeona muda wa kuomba ndo anang'ata sana. Kweli ni ukubwa. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Muulize jirani yako, wewe ni mmoja wao? Ngoja nikwambie, wanaopenda, wanaojua siri ya kupiga kelele hawawezi kukimbilia kwenye neti. Wao jamani, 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 jamani. Kumtumainia Bwana ndio hivi kwamba wewe mpaka tukimbie. Kelele ongeza, onyesha nguvu. Onyesha nguvu. Haleluya. Kanisa, haleluya. Wapiga kelele. Wapiga kelele huko. Wababa piga kelele wapo. Wamama piga kelele wapo. Mzee kanisa. Kelele inaweza kufukuza mwizi kweli? Wapiga kelele wapo. Hapo wanaweza kastuka. Kweli umeniona? Ila chukua tahadhari. Mawili, anaweza kaacha TV yako akakimbia. Basi kama umepona. Jina la Bwana libarikiwe. Siku moja napita pale Kariakoo. Miaka ya nyuma tulikuwa kabla sijaoa, kipindi fulani vikaja vimikoba kama vipochi hivi vya kuweka hapa, unaweka hapa, unaweka mkanda hapo vizuri, unachomeka na simu yako chapa, unachomekea sawa mjini. Tembea hauna shida. Kipindi sema hey, handsome size, handsome boy anakatisha. Sema amen. Weka hapo napiga piga. Simu inakuwa inaonekana kama pembeni kidogo. Sasa simu nyeusi inakuwa hawaelewi ni BlackBerry au Nokia Asha au ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Nikapitisha pale Kariakoo, nimeenda kufanya kazi zangu. Nikakuta pita mahali tumebanana banana namna hii. Mijemba miwili ikajitokeza. Moja ilipita upande mwingine upande huu. Moja ikapiga kipepo namna hii. Sasa ninageuka hivi, huku nimeshika mzigo na huku nimeshika mzigo na hapa nina begi. Oya, vipi? Mbona unagonga hapo na mzigo wako vipi wewe? Kwani unajua unapotembea vipi unakuwa unagonga watu? Jamaa bado namshangaa, yule mwingine ameshazunguka huko nyuma, ameshazama kwenye kimkoba chake. Anataka kuikomboa ndio biashara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nilisema naijua siri ya Kariakoo. Siri ya Kariakoo unaibiwa hapa na huko nakula chakula hapana baba. Sio kwamba kwa ajili ya waone, wanajua hii nao ni ofisi yao. Kumbe kuna mwingine ofisi yake ni kuiba. Na mjini watu wanajua. Amen. Kwa kuna mazingira unaweza kupiga kelele, Yesu kusaidie. Mazingira mengine ukipiga kelele, yanakusaidia. Pale nikaona hapa mwendo wa kelele na watu hapa. Majamaa anaweza kanigeuzia. Yana kawaida. Ukisema mwizi peke yako, wao wote sasa, kwa sababu naona katibu, wao wote wasema mwizi kwako. Umenielewa vizuri? Wanaokuja kushambulia wanamshambulia nani? Wanamshambulia nani? Angalia mazingira ya kupiga kelele. Usije ukaingia kwenye mahali si sawa. Nikasema hii sipigi kelele. Sipigi kelele. Bwana angalia mazingira. Sema amen. Bwana mazingira. Majamaa anangoja. Akiji ni hebu shtuka wewe, kuna kitu kinaendelea. Ile na angalia huko kuna wakati mwingine mimi nimepumbaza hivi. Unaangalia hivi. Ni yule jamaa ndo ameshamaliza kuchukua, ndo anapiga hatua aanze kuondoka, naona simu yangu ile mkononi inaondoka. Naongea sana inaondoka. Nikaweka mzigo pale haraka, nikamteka mkono, nikamvuta, nikamsogeza pale ambapo nilikuwa nimesimama. Alipoona namna ambayo nimemkamata kwa mkono nikamvuta, hata akasema huyo sio. Na brother, simu yako brother, simu yako, simu yako. Simu yako brother, samahani sana. Jamaa kona kwanza, kona pili, kona. Nikasema nimepona. Hapo ukipiga kelele nakula kwako. Mahali pengine tumia nguvu zako, mahali Pale angeiacha. Maana mlifundisha, unajua watu wa Vingunguti huenda mna imani kubwa kubwa. Wewe mwizi, toka kwa jina la Yesu, acha ruke yangu. Haleluya. Hapo sio maombi, hapo ni kufukuzana. Sema amen. Wakati mwingine shetani sio kumtafutia maombi, pa kupiga mpige na usimhurumie. Pa kupiga kelele, piga kelele kweli. Sema amen. So wakati mwingine anapiga simu, mchungaji, nimekamatwa. Anasema vipi mwana? Anasema hamna shida mchungaji, nilikuwa tunakusalimia. Unaogopa sio kaonekana kama vile una imani ndogo. Eh bwana, utakufa. Piga kelele. Wakati wa kupiga kelele, piga kelele. Kupiga kelele sio dhambi. Kupiga kelele haionyeshi kwamba ndio unakuwa dhaifu wa imani. Pa kupiga kelele, piga kelele upate msaada. Haleluya. Jifanye na imani kubwa. Wakati umepanda, shauri zako. Shauri zako. Mimi si wanaomtumainia Bwana hawezi kunyamaza. Usinyamaze. Yule kipofu aling'ang'ana, wanamwambia nyamaza, akasema hapana, anajua siri ya kupiga kelele, kuna jambo analihitaji. Wamemwona nyamaza, nyamaza bwana. Mwana wa Daudi ni rehemu. Yesu akasikia kwa mbali, kuna mtu ananitaja taja. Wewe mleteni, mleteni huyo, mleteni huyo, mleteni huyo. Wale wale waliokuwa wanamzuia ndio hao hao wakamshika mkono, wakamwambia jipe moyo anakuita, wakamwambia jipe moyo anakuita. Yule bwana wakamsaidia kumnyanyua, wakamsaidia kumskoti, kumsindikiza. Hao hao wanaokuzuia, iko siku watakusindikiza, maadamu umepiga kelele ya kueleweka, umepiga kelele inayotosha, watakusindikiza, watakufikisha kwenye kusudi, watakupeleka mahali Yesu alipo, watakupeleka mahali pa tumaini. Utapata tumaini kwa sababu tumaini la kweli liko ndani ya Yesu. Unanielewa? Sema amina. Wapiga kelele wapo? Mnanielewa? Sema amina. Haleluya. Alipofika kwa Yesu, cha kwanza analo tumaini. Huyu niliyemuona huyu Bwana nimemsaka sana, alafu sikumpata kwa wakati, lakini maadamu amejitokeza, pengine ni kama ndio ungesema angejipendekeza kupita kwenye huu mtaa, amejipendekeza. Sasa simwachi mpaka nione tumaini langu liko ndani yake. Akamuuliza, unataka nini? Kuna muda kupoteza muda tena? Mwambie nataka hela. Nani aliwahi kuona historia ya Yesu kwamba amebadilisha, amevaa suti angalau kama la mchungaji Mpeta? Nani aliwahi kuona Yesu kwenye historia yake angalau amevaa suti kama la mchungaji Mpeta la bei ya kawaida? Nani aliwahi kusikia historia? Nani aliwahi kusikia historia ya Yesu kwamba angalau amevaa suruali na mifuko mingi mingi, huenda kwa nyuma huko kuna waleti? Sema amen. Utamwona ametembelea kule baharini, anawauliza, vipi mna kitoweo? Vipi mna kitoweo? Ina maana gani? Maana yake chakula alichokuwa anategemea sio mfukoni mwake, ni kwa hao. Tunaelewana vizuri? Vipi mna kitoweo? Kwenye kapu la mama kuna kitoweo, na kwenye sadaka kuna kitoweo. Sio kitoweo kitoke kwa Yesu kiende kwa wanafunzi, kutoka kwa wanafunzi ili ale chao. Wakasema unajua, akasema wapeni ninyi chakula. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Wakati wamekusanyika pale mahali fulani, wakati wenye mwendo mrefu sana, Biblia ikasema kwamba wakasema, unajua hawa watu wametembea usiku kucha, hawana chakula, sasa tufanyeje? Akasema okay, waketisheni makundi makundi. Akasema kwa nini usingewaacha waende wakanunue dukani, wakanunue sokoni? Akasema wapeni ninyi chakula. Sasa sisi hatuna pesa, labda tu waruhusu waende wakanunue. Akasema kwani hapa kuna nini? Tuna mikate mitano na samaki wawili. Sasa hii ni nini sasa kulinganisha na kundi kubwa kama hili?
Yaani mikate mitano, samaki wawili. Hivi nini? Hivyo tena vyenyewe nika kijana kamoja tu na kenyewe kalibeba vya akiba kwa ajili yake. Kwa mwendo waliokuwa wanatembea, hata hiyo mikate mitano samaki wawili bado haikatoshi. Na kama ungekuwa ni wewe, wewe ukasema hii yangu hamjui. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wanyimi. Sema Vingunguti hamjaona. Mmoja kule Bagamoyo waone. Bwana Yesu asifiwe. Sikapiga yaani piga teke sufuria kwa gunia. Hapa ni chakula chetu tu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen. Bwana yule akapiga hesabu. Kwa hiyo na hii mikate mitano na samaki wawili akiba yangu, nao wanachukua. Watafinya finyaje ili tutosheke jamani? Si ndio wanataka kuniua njaa hawa. Kwa nini wasingebeba? Wangebeba vya kwao. Lakini akasema niletee hao samaki wawili hao na hiyo mikate mitano. Sema amen. Ukutana mtu anayekula vizuri. Mkate moja. Mkate moja. Akitulia na mkate moja yule nini? Bwana. Mkate wenyewe ile slice tu ukishika hiyo kifinyanga imepotea. Tulia imepotea. Mkate moja. Amekula mtoto wa kiume ni mando namna hii mpiga zege. Mkate mmoja si kitu. Wewe hujaelewa tunachokuambia. Wewe njoo kwetu uone bwana. Unajua hapa mnakula, hapa mko mjini vizuri sana. Ongelea nimekuwa mjini. Njoo kule pembezoni mwa mji mna wanaume, angalia mkate mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata ukienda mahali kwa chakula, bwana weka kama cha kubeba zege. Huyu mwekee kama cha fundi saa. Huyu mwekee kama fundi wa sabuni. Wanajua viwango vyao kwamba huyu amefanya kazi kidogo anakula kidogo. Huyu amefanya kazi ngumu, ukimweka kaugali kama kavumbi kale, akikamaliza anahisi ndo amenawa, anataka aanze kula. Kumbe ameshamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inaonekana si kitu. Mikate mitano samaki wawili si chochote. Watu 5,000, bora fikiri ungefanyaje? Haleluya. Watu 5,000. Tena hajasema tu watu, amesema wanaume. Wanaume 5,000. Wewe unafikiri wanaume 5,000? Wewe unafikiri nini? Hivi unaelewa wanaume 5,000? Wewe unafikiri mchezo? Bwana, kumulisha mwanaume mmoja ashibe mara 5,000, kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, haleluya. Wamemletea. Lakini apige hesabu. Kwa namna ambavyo tuliona amefanya miujiza huku, alifanya miujiza na kule, akafanya na pale. Na hapa ngoja tuone. Je, atafanyaje ili mikate mitano wanaume 5,000 wale washibe na samaki wawili. Samaki wawili, samaki wawili, wanaume 5,000. Ni hesabu haingii wala haitoki wala haigawanyiki. Haleluya. Yeye akasema nileteni hivyo hivyo, nileteni hivyo hivyo. Lakini wale wanaomtumainia Bwana anasema linaweza likatokea lolote hapa. Huyu mtu sio mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Waliendelea kumtumainia pamoja na kwamba waliona kwamba kuna uhaba wa samaki, wanaona kwamba kuna uhaba wa mikate, anasema lakini huyu anaweza kafanya kitu, huyu mleteni. Wakamletea. Unanielewa sema? Unanielewa sema? Bwana Yesu asifiwe. Mambo machache tu. Wala Biblia inaniambia sio kipindi kile ambacho alifunga siku 40 msituni hali wala hanywi. Sio kipindi hicho. Yaani kipindi hicho kilikuwa cha kawaida tu. Yeye akainua tu, akainua juu, akashika na akainua juu. Akatamka maneno machache tu kwa maana kushukuru Baba Mwana mbingu na nchi, utupae chakula. Akasema mmewaketisha makundi makundi. Bwana Yesu asifiwe. Akasema sasa mmeshakalisha wengine 100 wengine 50. Basi wagawie. Sasa sijui kwamba kule kuna mashema kiasi gani na watendakazi kiasi gani, lakini walitembea na vijikapu, walitembea na huo mikate, walitembea na huo samaki, wanagawana tu, wanagawana tu, wanagawana tu, wanagawana tu. Jamani, samaki wawili hawajaisha tu, wanagawana tu 1,000. Wao unafikiri kama wale walikuwa wamekaa mbele na wale walikuwa wamekaa nyuma, unafikiri walikuwa wamekaa nyuma wanasikiaje kwa wale waliokaa mbele?
Walikuwa na tumaini la kula kweli. Jamani, waliokaa mbele kule basi tena bora tupika. Sema amen. Mlishaenda kwenye kumbi za sherehe, si ndio? Vipi wanaokaa high table na wanaokaa kule kwenye viti vya nyuma kwenye habari za kula vipi? Uliwahi kunawa bila kula hiyo ukumbini? Pengine ni wewe, mimi nishanawa. Wale wanaushaji wako busy kweli kweli. Karibuni, karibuni. Karibuni. Wakati mwingine unaambiwa sahani zimeisha, kwa mnakaa kwenye foleni. Mpaka waliokuwa wametangulia wale kwanza, wachukue sahani zikasuzwa vizuri zote, ndio mwenye chakula. Ghafla shangaa kwenye ile chombo kwenda kupanguliza panguliza hivi, wampe huyo wa mbele yako, alafu hiyo zamu yako, alafu naona kimeisha. Ndio naona tumbo na tumboni kunalia. Na njaa ni njaa iliyokuwa ina kihelele, utafikiri inachungulia tumboni. Kwamba da, hapa tumaini limekufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wamekaa kule nyuma, lakini sasa Bwana itakapotokea hivyo hivyo, hela hakuna, mikate yenyewe mitano, watakapokuwa hivyo hivyo, kwa walikaa kusikilizia. Lakini washangaa chakula kimekwenda, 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 kimewafikia, wamekula. Jamani, wale wenye ukumbi ambao wameandaa ukumbi vizuri vizuri, wanatangaza, jamani, chakula bado kipo kwa yule ambaye anaona bado hajalizika, aje ongeze tena. Sema amina. Jamani, samaki watano wawili na mikate mitano, wanatuita tukaongeze tena. Wanakwambia ongeza tena. Weka tena, weka samaki. Unataka kula kawaida, unataka kukomba. Weka, bandika. Leta mikate, wabeba zege, kula, weka. Wanaume wamefurukuta wewe na mikate mitano, samaki wawili. Kula, kula nawe, komba samaki. Kula mikate, bugia itaisha, ukichungulia kwenye kapu vimejaa. Wasema, Bwana, huyu sio mtu wa kawaida. Wamekula, wamesaza, wakaendelea kutumainia jina la Bwana. Sema amen. Haleluya. Inawezekana kwenye maisha yako umechungulia kwenye kapu ukaona kuna samaki wawili tu na mikate mitano. Ukiangalia familia kwa watu wako 10. Nataka nikwambie hivi, chungulia vizuri. Ingia mbele za Bwana. Mwambie, nakushukuru Baba Bwana mbingu na nchi, utupae chakula. Endelea kula. Ngoja nikwambie kitu ambacho nahisi kisha kutokea. Njaa imekuuma. Imekuuma unaona kwa kweli hapa, nikikaa kwenye msosi kwa kweli utanielewa vizuri. Unajua unasikia japo kuna kasirika nikikasirika. Si nataje? Si unaweza kukosa tonge la watu kuweka chini. Njaa imekuuma kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yote hii. Na kelele zote mbona kama nimeshiba mapema? Haijawahi kutokea hiyo. Sasa unafikiri ni nini? Unafikiri njaa kubwa sana ndio kula sasa? Sema amen. Ni kwa sababu tumaini letu limepungua. Kwa hata kitu tunachokiona tunaona hakitoshi. Wakati mtoaji anasema hiki nimekiandaa, huyu mtu atakiacha. Wewe unang'ang'ana kuna chakula gani hapa? Mimi nikiwa mdogo kule kwetu kule kidogo ubwabwa unapatikana kwa nadra. Sijui kwenu. Kwetu kule. Sema amen. Hapa kuna mfipa hapa. Kuna mfipa hapa. Mtu wa Sumbawanga yupo? Hata leo amenyamaza au hamna? Alijua nikamsema vibaya. Sasa mwenyewe wa Sumbawanga sasa semaje vibaya? Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukanda ule tulionao, I say ubwabwa unapatikana kwa nadra sana. Yaani hiyo sikukuu hizo za Krismasi, sijui Pasaka, mwaka mpya ni kufinya dona kwenda mbele, wala huna shida. Na wala usikii vibaya, unakula. Kipindi hicho unafanya biashara ya wanaita nini? Biskola, sijui vile viunga unga wanavitaje vile? Biskola. Zipo za njano, zipo kama za Pepsi, kama Coca-Cola hivi. Zipo za kama nini nini wameweka mnakshi nakshi, aina yote ya soda unayotaka rangi ziko pale. Wewe una kazi nyingi, sio kwenda viwandani. Wewe ununua tu ule unga, kadiria tu kwamba nikiweka lita kadhaa kile kipakti, soda, sukari, safi. Wamesha basi kila kitu kwa pale pale.
Sema amen. Wala hatuhitaji friji kwa sababu yenyewe maji ya baridi. Ukibadilisha tu kikoroga koroga koroga ni soda ya baridi. Sema amina. Kuna watu wanacheka huko wanaelewa, haina ni kweli ishatokea hiyo. Haleluya. Najua ushawahi kuonja hiyo soda, ndio maana nacheka. Ukiona ile unaenda kuchukua chupa za empty, unazipiga, unasuza, unajaza mle. Unajaza za Pepsi unaweka, za Coca, za Mirinda Orange, Mirinda Pineapple, rangi zote. Napanga hapo. Na natafuta viazi vitamu na vichemsha. Naweka nyanya humo, naweka nini, naweka nini, weka mafuta vya kulangashia dangashia pale. Naenda nakaa sokoni. Nimekaa namna hii. Nauza viazi hapa na soda za baridi. Haleluya. Haleluya. Hey! Tafuta mazingira ya kupenya. Wauguzaji walioko hospitali wanakuambia, lakini maumivu yakizidi muone daktari. Sema amen. Pamoja na jitihada zako, lakini ikishindikana waone wataalamu. Sema amina. Yule kipofu akamwambia, nataka kuona. Nataka kuona yeye. Iwe kama ulivyo. Imani yako sio imani ya Yesu. Imani ya nani? Imani ya nani? Yaani wewe mwenyewe ulienda kulialia na kugalagala, kumbe ulikuwa umetembea na imani yako mwenyewe. Kumbe dozi unatembea na dozi. Imani yako
Imekuponya.
Sema amen. Sema amen. Sema amen. Wangapi mna imani? Wangapi mna imani? Kubwa au ndogo? Si unajua zinatofautiana, zina viwango bwana imani hizi. Kuna imani ya maji machache, kuna imani ya maji marefu ya jini, kuna imani ya kuogelea. Wewe una imani ipi? Usijipige hesabu mwenyewe. Haleluya. Kama unajua kwamba kuna changamoto inayokuzingira iko ndani mwako, iko ndani mwako, majibu ya Bwana anaachilia, lakini kupita humo humo kwenye moyo wako humo kuna hazina imani iliyofichwa humo, na ndio kusema kwamba mtumainie Bwana. Ndani ya kumtumainia Bwana kuna majibu. Ukimtumainia Bwana vyote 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 unafikiria wewe vyote. Na ndio maana kitabu cha Yeremia sura ile ya 32 26 27 akasema, tazama wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Yeye anasema mwenyewe, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Najiuliza, hivi kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Na kwako unahisi kuna gumu. Je, Bwana ameshindwa? Na kama hajashindwa, nini kinaendelea? Wapo wengine waliokoka wakajua wakifika tu kwa Yesu wakiokoka vyote vinashuka, vyote matatizo yote yanafutika na hawayaoni tena, wala wapigwa changamoto. Walipoingia wakagundua maisha aliyoishi kwenye changamoto kabla ya wokovu, baada ya wokovu amekuwa mara mbili. Anapiga hesabu, kwani nimefanyaje? Si ndio kujichanganyaga huko? Hapa ninajichanganya. Mbona naona maisha yamekuwa tena mara mbili tena kabla sijaokoka? Hao walikuwa wanadanganya hao. Wengine walirudi nyuma, wengine wakaacha wokovu. Walisahau siri kwamba katika yote, katika yote, katika yote bado ndani ya tumaini la Bwana unaweza kuwa umebeba mzigo na unaweza kubeba mzigo, lakini wewe ambapo ndani ya tumaini la Bwana mzigo wako unaona kuna mtu amekubebea, unaona kuna mtu anakupepea, yaani hausiki kuchoka sana, ndani unasikia bubujiko, mwenzako analalamika, wanasikia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mtalingana, mtalingana, labda ujilinganishe mwako, mimi nataka nilingane na wewe, lakini yeye mwenyewe anajua fulani ana changamoto, lakini hata akonji. Kwa nini? Tumaini linaweza likaimarisha mifupa yako. Tumaini linaweza likaimarisha nguvu mpya. Tumaini linaweza likakuinua. Wanaona kwamba unapita pagumu, lakini tumaini limekufunika kwa namna ambavyo sio ya kawaida. Haleluya! Usiogope, tutavuka. Kitabu cha Warumi sura 8 mstari 37 Anasema na katika yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Kwa nini? Tunalo tumaini. Hatujakaa hapa bahati mbaya. Haleluya. Kanisa, haleluya. Kama umekuja hapa kwa bahati mbaya, badilisha lugha. Sema nimekuja leo tena nabadilisha mfumo. Naanza kwa bahati nzuri. Sema bahati nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wote ambao wanaishi ndani ya tumaini, maisha yao ni tofauti na mtu ambaye anaishi nje ya tumaini. Ndio maana Biblia inasema bundi akikatisha tu kwa mganga. Kwa nini? Akili ndani mwake imeshaharibika, moyo wake ushaharibika. Kwa nini? Ametegemea vitu vya kufa kufa, ameacha kumkimbilia ambaye hafi milele, anatawala milele. Mimi na wewe tunaye ambaye hafi milele na anatawala milele, na hata huko alikoenda mbinguni anasema naenda kuandalia makao ili mimi nilipo na ninyi muweze kuwepo hapo hapo. Kwa tumaini letu lipo sasa na hata baadaye. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Na katika yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Kwake yeye anatutia nguvu, tunaweza mambo yote. Kwa hata kama umebeba mzigo kiasi gani, yupo ambaye anakusaidia kubeba. Akasema vita si yenu, vita ni ya nani? Mtumainie Bwana, utavuka. Utavuka. Sema amen. Kuniona nimesimama hapa na kuambia maneno haya machache, kuna mahali nimetoka, kuna mahali nipo, kuna mahali nakwenda. Sehemu nilipotoka napakumbuka sana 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 sana, sijapasahau. Ni pagumu, ni pagumu, ni pagumu, haifai kusimulia, ni pagumu kweli kweli. Nilipo ni patumaini, ni patumaini. Ninapokwenda ni patumaini kubwa zaidi, kwa sababu naishi hapa duniani alafu na mpango pia wa kwenda kuishi mbinguni miaka milele, niko kwenye kiti cha enzi cha Bwana. Hilo tumaini sio la hapa, ni la mbinguni. Kwenye Isaya anasema utakalo lifanyike duniani kama wapi? Duniani kama wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yule kipofu alipoambiwa tu imani yako imekuponya, ghafla akafunguka macho, akaanza kuona. Alipoanza kuona, akaanza kurukaruka. Jamani naona, jamani naona, jamani naona, jamani naona. Watu wakasema vipi vipi huyu? Ameona kitu cha tofauti. Na wewe ulipoingia kwa Yesu, kuna kitu ulikiona na kuna kitu ambacho Mungu anataka kuonyesha leo na kesho na kesho kutwa na siku nyingine, kwa sababu kadiri tunazidi kuomba ndani ya tumaini letu na imani zinazidi kupanda na tumaini zinazidi kupanda, liko jambo ambalo Bwana atakuonyesha. Haleluya. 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 Ninashangaa sana namna ambavyo Mungu ananivusha sana sana, na katika vitu ambavyo namshangaa Mungu, ghafla kujikuta na mimi ni mtoto wa familia hii. Katika vitu namshangaa Mungu, katika vitu namshangaa Mungu. Wewe huwezi kunielewa vizuri, naelewa mimi vizuri. Katika vitu namshangaa Mungu, ni kwa mazingira gani ilikuwaje mpaka nimekuwa mtoto wa familia hii? Sielewi. Mara ya kwanza nimeingia hapa, tulikuja kwenye maombi ya mkesha wawili tu, na hakuna hata mmoja hapa ambaye anakumbuka. Labda kama Crispini anaweza akakumbuka. Tulikuja wawili, tulimkuta Crispini hapa, tumekaa hapa tukafanya maombi, tukaingia hapa tukapumzika kusubiri kucha. Ndio naifahamu, kumbe hapa ndo Vingunguti, ndo kanisa letu hapa la Vingunguti, napashangaa. Sema amen. Nikaondoka. Hazikuwa siku nyingi, baba akanipa nafasi, nahitaji kuja kuhudumia. Ile message nilimrudishia, nikamwambia baba, nani wewe? Nikaamua kumpigia simu. Baba, unajua naongea na wewe. Si wewe mtumishi wa Mungu wa Bagamoyo mpenda yeye. Ndio nakwambia sasa kwamba Jumapili uje uhudumie Vingunguti, tulishe chakula cha mchana. Nashangaa kwa namna gani kwa mazingira yetu. Sema amen. Namna ambavyo naona kwamba hata kama bado sio kwa sasa hivi, hata Hata kama sio leo, hata kama sio, sifikiri kwamba ni mapema namna hii na nikiwa mgeni namna hii, nilikuwa sijawaza bado. Sema amen. Nimekuja hapa tukasalimiana. Mara nyingine tena kaniita. Mara nyingine tena kaniita kwenye semina ya vijana. Na leo tena kaniita. Nikasema ninajua kuna kitu Mungu anataka kufanya. Anaendelea kuboresha na kuhakikishia watu wa Vingunguti kwamba na huyu naye ni mtoto wetu. Sema amen. Na nawashukuru sana viongozi wa mahali hapa na timu ya vijana. Walikuja na mseke mseke mmoja ulioshiba, timbwili timbwili moja la kiroho. Wakaja pale wakavuruga vuruga. Kesho asubuhi napata taarifa kwa majirani. Sikuambia. Sikuambia. Na hisi niongee na moja siku yupo, lakini sikuambia wengi. Nikasema jamani, kuna tangazo. Tangazo, tangazo lipi? Nikasema watu wanauliza, kwani kule mkesha ule wa jana tulisimama mzuri, ilikuwa wapi? Nikasema pale kwenye kanisa letu. Mbona kulikuwa na nguvu sio ya kawaida? Nikasema aha, kumbe vijana kazi yenu inasonga mbele. Haleluya. Haleluya. Vuruga vuruga pale masaa machache tukafikiri mwaka mmoja. Na ndio maana mtumishi wa Mungu mliona changamoto kidogo kidogo kule, bwana changamoto mniombee. Mbona changamoto? Nahitaji ushibe. Chakula si unakula mkate mmoja, unaongeza kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona samaki viwili unavikaribia, vilikuwa angalau 10. Unaendelea kuongeza ongeza kula. Pana changamoto katika Mungu. Sema amen. Sijui kama niliwaambia nyinyi. Kutoka kwenye mkesha mida saa 9. Ghafla bwana yule jamaa limekuja linasumbua pale kwenye uwanja wangu. Saa 9 ya usiku. Kumbe mchawi bwana amekuja kwa saa 9. Sio kwenye ulimwengu wa roho naota, tukamkamata saa 9 za alfajiri. Kwa mikono yangu nilimkamata hivi, nikabwaga chini, nimekupiga rohoni, leo nakupiga na mwilini. Piga mtama chini. Sio tena maombi, hapa ni kushughulikia tu. Haleluya! Inawezekana, inawezekana. Vile unavyosema tunapiga, tunaua, tunanyonga, tunakanyaga. Huwa vinakanyagika vile hujawahi kuona. Sasa huyu jamaa sijui alisema ngoja nikahakikisha unaponikanyaga kanyaga mimi nikawakanyaga. Thubutu. Akakuta watoto wa Yesu wametulia wako kwenye maombi. Sisi tunafanya maombi, amekuja sasa alikuwa anataka kuingia kule tulimo. Maana yake ameshindwa kupiga hatua kusonga mbele wala kurudi nyuma, kukimbia ameshindwa. Na jitokeze huyu hapo ana kwa. Kabla sijamkamata nikamsogelea kwanza, nikamwangalia uso kwa uso namna hii. Tulipoona ana kwa ana, nikamwambia najua hapa hata angefanya usingenikimbia, hata fanyeje. Na mimi natupia kidogo, nijifunza kidogo, wana kimbia kidogo kidogo kidogo, kwa mbali kidogo hivi. Kama hapa na hapa, sikuachi na ukamata. Sema amen. Sikuachi. Kwa nini mkaendelea namna hii? Alafu nikamtizama hivi uso kwa uso, nikamfahamu. Mngekuja saa ngapi nyinyi mliokuja kwenye mkesha? Nikawakumbusha nyumba iko mitaa ile ile. Wakati nafikiria Bwana, namwambia Bwana wapi niweke jengo la Bwana? Maelekezo kaweka kwenye vile viwanja. Wakati mwingine haikuwa nyepesi. Kama ulikula kipande silesi moja mkate uende, na bibi wewe kula angalau mikate miwili. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea kwa sababu hata kama ingekuwaje, sababu anaelewa. Kama tulikaa naye mpaka asubuhi na tukamsindikiza. Baba yake anapiga simu kutoka huko kwao. Mkoa gani? Sikwambii. Sema amen. Kama mtoto wa babako mdogo Mimi nataka kesi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikamshughulikia. Mpaka leo. Mpaka leo. Ananiheshimu vile hujafikiria. Mpaka leo. Nikajua wapo na wengine, hawa hawaki mmoja, hawa hawaki mmoja. Amepigwa huyu ndani mwako, ameshapigwa hata watu 100 huwezi jua. Tusinyamaze, tumtumainie Bwana. Kuna mahali tunakwenda. Safari yetu inafanyaje? Inaendelea. Muda wetu umekwenda. Ninatamani tu ujue kwamba maadamu tunamtumainia Bwana, tutavuka. Tutafanyaje? Tutavuka. Tutavuka. Naomba mshike jirani mwambie, umemwelewa mchungaji? Amen. Amen. Tusimame. Tumaini bado lipo. Asikutanie mtu, tumaini bado lipo. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Na katika yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Pamoja na kwamba tumezingirwa na nguvu za giza, tutashinda na zaidi ya kushinda. Hata kama tumezingirwa na mizigo ya familia, tutashinda na zaidi ya kushinda. Hata kama waganga wataona wanataka majina yetu, wanataja kila asubuhi, kila mchana na jioni, tutashinda na zaidi ya kushinda. Simama. Waimbaji,